Na pia msisahau kujikinga na virusi hivi vya corona, msisahau kuvaa barakoa. Mechi yangu bora tokea nimefika Simba ni mechi dhidi ya UD Songo. Ni mechi kwangu ambayo ilikuwa ni bora, ilikuwa ni bora. Lakini pia ingekuwa bora zaidi kama tungeweza kupita katika mashindano ya Champions League, kwa sababu yale mashindano yalikuwa ni mashindano makubwa sana. Tulikuwa na ndoto nyingi pale, kwa hiyo kila nikikaa mpaka leo hii, kwa hiyo mimi naona ndio mechi yangu nzuri mpaka leo hii, japokuwa tukuweza kuqualify, lakini ile nadhani ndio mechi yangu nzuri mpaka dakika hii. Mechi ambayo ilinisikitisha sana, mechi ambayo ilininyima usingizi, ni mechi hiyo hiyo dhidi ya UD Songo. Ni mechi ambayo iliniuma sana, ni mechi ambayo mpaka leo nikiikumbuka siwezi kuipatia majibu, kwa sababu ni mechi ambayo kuna mambo mengi sana ambayo tulitegemea kama klabu, lakini pia mchezaji kama mchezaji kuna mambo mengi ambayo nilitegemea kupitia mechi ile, lakini bahati haikuwa yetu, tukaweza kutolewa. Kwa hiyo ni mechi mpaka leo ambayo kwa kweli yani inanipa simanzi sana ndani ya moyo wangu. Yeah. Gadiel ni mchezaji ambaye hana mambo mengi, ni mchezaji ambaye anapenda kutulia nyumbani kwake, anapenda kutulia, kuangalia mazingira ya nyumbani kwake, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anapokuwa nyumbani basi huwa anajikeep busy sana na mazoezi, kuangalia pale anapokosea, anapokuwa uwanjani, anapokuwa katika mechi, na pia kuangalia baadhi ya mechi zangu ambazo nimeweza kucheza ili niangalie makosa nilikosea wapi, kipi niongeze, kipi nirekebishe, na kufanya mazoezi kwa bidii ninapokuwa nyumbani, mbali ya yale mwalimu ambayo anayatoa. Kwa hiyo Gadiel ni mtu ambaye akiwa nyumbani ni mtu ambaye anapenda kutulia nyumbani kwake na kufanya mazoezi na kuangalia vile vitu vyote ambavyo wapi anapokosea anapokuwa ndani ya uwanja na katika mechi mbalimbali. Siku ya kwanza mimi naitwa national team nilijisikia faraja sana. Nilijisikia faraja sana kwa sababu kwanza sikutegemea kama ninaweza kuitwa katika national team kubwa, kwa sababu unajua unapokutana na wachezaji wakubwa alafu wewe ukiwa chipukizi, kwa hiyo kunakuwa kama kuna woga fulani hivi. Kwa hiyo mimi nilijisikia faraja sana siku ya kwanza wakati naitwa katika national team, na nakumbuka wakati naitwa national team nilikuwa Azam. Kwa hiyo nilijisikia faraja sana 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 sana. Sikumbuki tarehe, lakini ninakumbuka mechi ya kwanza ambayo ninaitwa ni mechi dhidi ya Lesotho ambayo ilikuwa ndo mechi ambayo tunaanzia nyumbani. Yeah, na mwalimu alikuwa kocha Mayanga ndo alioniita kwa first time kabisa kipindi ambacho niko Azam. Kilinivutia Simba, unajua kwanza niseme ni uwekezaji wa club, lakini pia team the way jinsi ilipokuwa imefikia, naelewa, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa imefika mbali katika mashindano ya Champions League, ni timu ambayo ilikuwa na malengo marefu zaidi. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ndio kitu ambacho kilinivutia kwamba timu inashiriki mashindano makubwa, na mimi by the way kwamba nitakapofika pale huenda labda ndio ikawa safari yangu na mimi ya kufika mbali zaidi, kuonekana zaidi, kwa sababu mashindano yale ambayo yalikuwa Simba inashiriki ni mashindano ambayo ilikuwa yanaonekana, ni mashindano ambayo ni timu ambayo imefika mbali zaidi, inashindana na timu kubwa zaidi. Kwa hiyo malengo yangu nafikiri kuja Simba ilikuwa ni moja katika mashindano yale ya Champions League kwamba timu itakapofika mbali basi na mimi ndo nitakapofika mbali zaidi. Soka kwanza kabisa ilianzia tokea nikiwa nyumbani Tanga, nikiwa katika klabu ya Tanga Middle Age, yani veterani. Nilikuwa nipo huko, tulikuwa tunafanya mazoezi katika academy za nyumbani, lakini at the end of the day nikaja Dar es Salaam kumuona brother wangu. Nilipokuja kumuona brother wangu, basi nadhani pia safari yangu ya soka iliendelea hapo, na kuna kipindi kwamba nilikwenda kufanya majaribio katika klabu ya Azam. Nilipofika katika klabu ya Azam kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wamekuja katika majaribio, yani wengi sana, takriban wachezaji kama 100 hivi au karibia hata 200 wanafika. Wote tulikuwa tumekuja kufanya majaribio. Lakini nashukuru Mungu, siku ya kwanza ilipofika ile nilijitolea kadri ya uwezo wangu, na katika wachezaji wote tukachaguliwa cream kama wachezaji 20 hivi Kwa hiyo ndio tukawa tunakuja kila siku mazoezini, kila siku mazoezini, kila siku mazoezini. Kwa hiyo jitihada yangu, hard work yangu nafikiri ndio iliyosababisha viongozi, mabosi wa Azam wakaona kwamba huyu ni mtu atakuja kutusaidia baadaye. Kwa hiyo sipendi kuongelea vitu vingi zaidi changamoto ambazo nilikutana, yani changamoto ambazo nilikutana nazo nyuma ni kubwa sana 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 sana. Nyingine zinaumiza nafsi, nyingine zinaumiza roho. Lakini cha kujua tu kwamba safari yangu ya maisha, safari yangu ya mpira ilianzia Azam Academy. Nashukuru kwanza kwa swali lako. Mipango yangu mimi baada ya kutoka Simba ni mirefu sana na ni mikubwa sana. Sitegemei tu wala sifikirii tu labda kucheza Simba, kwa sababu tayari nimeshacheza Azam, nimeshacheza Yanga, nimekuja Simba. Kwa hiyo malengo yangu mimi ni kwenda mbali zaidi na ni kwenda mbele zaidi. Mimi ninachofikiria katika akili yangu ni kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakapojalia, sijui ni lini, kwa sababu kesho yangu siifahamu. Kwa hiyo nafikiri mawazo yangu, ndoto zangu, Mungu Mwenyezi ndo anazijua, na mimi kwa kadi yangu, mawazo yangu mimi ni kwenda mbele na kufika mbali zaidi, kupiga hatua zaidi ya hapa nilipo. Hakuna mchezaji ambaye yupo katika klabu alafu kila siku hapati furaha ambayo anahitaji, au yupo ndani ya klabu lakini hapati yale mahitaji ambayo anayahitaji. Naelewa. Kwa hiyo najisikia faraja sana kuwa ndani ya klabu ya Simba kwamba tunapata vitu vingi, tunajifunza vitu vingi, tunajua vitu vingi vya kimaisha. Striker mkali ninayemwogopa kwa hapa Tanzania ni John Bocco pamoja na Meddie Kagere. Pokuwa nyumbani, ugali matembele pamoja na samaki. Kuhusu kadi za wanachama wa Simba, kwanza ni kujitambulisha kwamba wewe mwenyewe kwamba ni mmoja kati ya wanasimba, kwamba una haki ya kufanya kitu chochote ndani ya Simba, kwamba hata kama ukitoa wazo lako linaweza kusikilizwa na linaweza kutekelezwa kwa haraka zaidi. Na ndio maana unatakiwa uwe na kadi ya mwanachama ili kile unachochangia, kile unachokihitaji ndani ya klabu iwe rahisi kupatikana, iwe rahisi hata kwako pia, maamuzi yako, mawazo yako utakayotoa ili yaweze kufanyiwa kazi. Na hata kama wengine ambao hawajapata kadi ya mwanachama ndani ya Simba, ninakushauri kwamba uitafute, uipate haraka iwezekanavyo, ili kile unachokiwaza, kile unachotaka kifanyike ndani ya klabu, kiongezeke ndani ya klabu, ili iwe rahisi kutekelezwa zaidi. Mimi nikicheza na Erasto Nyoni najisikia poa sana, kwa sababu ni mtu ambaye ni mtulivu, ni mtu ambaye anakurekebisha pale unapokosea, ni mtu hata kama umekosea anaweza kukufichia makosa yako. Yeah. Kwanza nilijisikia faraja sana moyoni mwangu, nilijisikia faraja na ni kitu ambacho sikukutegemea kwa kweli, ni kitu ambacho sikukutegemea. Siku ambayo unapewa kitambaa cha unahodha, nilijisikia faraja sana sana kwamba nikaona kwamba kumbe kuna kitu ambacho ninacho, kuna kitu kwangu ambacho mwalimu anakiona, naelewa. Kwa hiyo nilijisikia faraja sana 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 sana. Yeah, na hata nilipomaliza mechi mwalimu alinifuata akaniambia kwamba umejisikiaje nilipokupa kitambaa cha unahodha? Nikamwambia nimejisikia faraja, nimejisikia faraja sana. Asante sana na ninashukuru sana. Mwalimu naye akanipa jibu akaniambia okay, pambana. Mimi nakuelewa jinsi ulivyo, na uelewa uwezo wako, naelewa the way jinsi unavyoishi. Kwa hiyo pambana, endelea kufanya kazi. Tuko pamoja. Kikosi changu mimi cha watu 11, kwanza kabisa golini nitaanza na Aishi Manula. Namba 2 nitakuja Shomari Kapombe, namba 5 mimi mwenyewe Gadiel Michael, namba 4 5 Kevin Yondani pamoja na Erasto Nyoni, namba 6 nitamweka Gerard Mkude, namba 7 nitamweka Chama, namba 8 nitamweka Mudathiri Yahya Abbas, 9 10 John Bocco pamoja na Kagere, 11 nitamalizia Kahata. Ni kweli unaloliongea, na siku zote mtu anapoona kwamba ana upungufu wa kitu fulani, basi hana budi kukifanyia kazi kitu hicho. Ukweli kwa mimi kama mimi ni kitu ambacho tayari nimeshakiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu na naendelea kukifanyia kazi. By the way, siku ambazo nitakuwa na siku za usoni ambazo nitapata nafasi, kwa hiyo nafikiri kitu hicho utakiona kutoka kwangu. Nimeshafunga ndoa na nina mtoto mmoja.
Ahmad Hongo anasema kwa mtazamo wako unaiona wapi Simba kimaendeleo miaka 10 ijayo?
Naiona timu ambayo itafika mbali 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 zaidi, kwa sababu ni timu ambayo imejikita katika kupata mafanikio pamoja na malengo, kwamba hahitaji kupoteza kitu ambacho inaona kabisa kwamba hichi hakitokuja kumletea madhara baadaye. Kwa hiyo ni klabu ambayo naiona yani inafika mbali zaidi zaidi tena sana, kwa sababu ni timu ambayo yani imejiwekeza vizuri, ni timu ambayo ina mwekezaji mzuri, ni timu ambayo ina mshikamano, umoja, ushirikiano, upendo, amani, furaha. Kwa hiyo ni klabu ambayo yani ina kila kitu, ina kila kitu. Yani mchezaji ukicheza unajisikia kweli, ya kweli ndiko ndani ya klabu, kweli mimi ni mchezaji na natakiwa kuitendea haki klabu. Yeah. Anasema
Ni kipa gani unayemkubali pindi anapokuwa langoni?
kipa naye mkubali anapokuwa langoni ni Aishi Manula. Si ya nidhamu, unajua kila mchezaji, kila binadamu ameumbwa, kila binadamu ameumbwa jinsi alivyo, naelewa. Kwa hiyo mimi tabia yangu jinsi nilivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichonipa, ni kipaji kimoja wapo. Kwa hiyo hata ninapokuwa uwanjani, ile nidhamu yangu nashukuru Mungu, kwa sababu unapokuwa uwanjani ni vitu vingi sana ambavyo unakutana navyo, ni vitu vingi sana, yani vikwazo vingi sana. Mwenzako anaweza kufanyia kitu ambacho hujaridhika nacho, mwenzako anaweza kukupiga tu pasipokuwa na sababu yoyote. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, hichi alichonipa ni kipaji kimojawapo. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kile ninachokifanya uwanjani, kile kinachonitokea uwanjani alafu mimi nikakipuuzia, washabiki wasipende kile nilichofanyiwa, lakini kwangu mimi nikateke it easy. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi pia alichonipa. Yeah. Jezi namba 2 napenda kuivaa kwa sababu nadhani ni jezi yangu ya bahati. Yeah, kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni jezi ya bahati, lakini pia naweza nikasema kwamba jezi namba 2 Mungu mwenyewe ndo ameamua niivae hiyo. Yaani Mwenyezi Mungu ndo amenivika namba 2 kwa sababu nikivaa kwanza mwenyewe najisikia faraja. Alafu kila ninapokwenda kwenye timu lazima nitaikuta namba 2. Yaani hata kama tu nisipoambia kwamba bwana, kwamba hata kama nisiposema kwamba bwana kuna jezi namba, nahitaji jezi namba 2, basi nikifika kwenye timu lazima jezi nitakayopewa mimi lazima nitapewa jezi namba 2. Yeah. Nimekuja jezi namba 2, nikapewa tu jezi namba 2, lakini unakuta watu wengine wanakuja na mtu anapewa jezi ambayo yoyote ile. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hichi ambayo unajua kila kitu mimi ninachokipata katika maisha yangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata pia hichi ninachokipata pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Okay. Golikipa kama kawaida nitaanza na Aishi Manula. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 mimi mwenyewe Gadiel Michael. Namba 4 Yondani pamoja na Erasto. Namba 6 Mkude. Namba 7 namba 7 namba 7 namba 7 namba 7 nitamweka Ibrahim Ajibu. Namba 8 nitamweka Mudathiri Haya bas. Namba 9 10 nitamweka John Bocco, John Bocco pamoja na namba 10 nitamweka Ibrahim Ajibu, namba 9 nitamweka John Bocco, namba 7 nitamweka Iddi Nado, namba 11 nitamweka Idi Kipagwile. Namba 11 left wing. Chezea kwa nje, napenda kucheza Liverpool sana. Mahusiano yetu ni mazuri sana na ukija yani ukifanikiwa kuja uwanjani ukituona the way jinsi tunavyoishi, au hata tukiwa ndani ya klabu, tukiwa kambini jinsi tunavyoishi, unaweza ukasema labda kama watu wagombani nafasi. Yeah. Mimi nje ya mpira mimi ni mchoraji mzuri sana sana, kwa sababu hata kipindi wakati nasoma Yaani hata walimu wenyewe pia wakiwa na michoro yao ndo wananichagua mimi na kwenda ubaoni na kwenda kuchora ubaoni kwa ajili ya wenzangu kupata kitu.
Unaweza ukaonyesha moja ya kazi zako ulizochora ambayo unayo karibu?
Kwa hapa sina karibu. Tumeshiriki pamoja katika kipindi hichi cha Chat na Mimi. Asanteni sana kwa wale wote ambao wamenipa moyo na kunitakia mema zaidi katika maisha yangu ya mpira. Asanteni pia hata kwa wale ambao wamenipa changamoto ya maswali, changamoto ya maneno, maneno ambayo yalikuwa magumu kwangu. Asanteni pia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutaonana kipindi kijacho tena. Kuna wengi sana ambao wametuma maoni yao kwamba wanataka nifungue labda Max ili watambue labda kwamba ni mimi au sio mimi. Naomba sasa niwafungulie. Ni mimi Gadiel Michael. Asanteni sana, tutaonana kipindi kingine tena kitakachokuja. Asanteni.